What a beautiful moment guys, tena hapa SNS exclusive nyingine, unafahamu mimi naitwa Chris Favors all the way kutoka WCB, niko na Queen Darleen.
No.
Ni aje?
Alhamdulillah.
Uko poa kwanza?
Sana, si wewe.
Mimi niko fresh. Mimi na wewe bwana hatuonani la kwanza kwa sababu tunanipiga piga chenga.
Kibanda hiki na kibanda kile.
Ah, sababu ndio hiyo. Eh bwana, karibu sana kwanza.
Asante sana.
Uko poa? Ramadhani kwanza nasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu leo. Tumemaliza 7 tunaingia 8 inshallah.
Ya nane. Okay.
Mwenyezi Mungu azidi kutufanyia wepesi na sisi tuwepo katika wale wenye funga ambayo inayotakiwa kufunga. Basi inshallah Mwenyezi Mungu anijalie neema.
Okay. Ukiwa kwenye Ramadhani kama hiyo, vitu gani vya kisanii waga unaachana navyo kabisa, like unavipunguza ambavyo unaona vinaweza vikakuharibia nani yako, funga yako?
Kwanza kabisa mavazi.
Yeah.
Mavazi najaribu kuweka pembeni mavazi yale ya kisanii. Mavazi ya kisanii yanajulikana.
Yeah.
Huwezi kusema eti vazi la kisanii uvae dira. Labda unaimba taarabu.
Okay.
Elewa sijui, yes. Kwa kuna mavazi ambayo ya kisanii. Nikisema hivyo yani watu wanaonijua mimi ninavyovaa wananijua nazungumzia nini.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo naweka pembeni, lakini kazi zangu za kurecord na kama natakiwa labda photoshoot na nini nafanya kama kawaida.
Okay.
Mwezi haukufanyi kwamba uache vitu vyako vyote ambavyo vya maana. Kwamba hata kwenye dini imesisitizwa kufanya kazi pia.
Okay.
Kwa hiyo fanya kazi hata sikukuu ya Idi, wale ambao watoto ambao walikuwa wakifunga wategemee kupata kitu kizuri, nguo, hata wakifunga wapate kufutari vizuri, wapishane chooni, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo najaribu kubalance mavazi, kubalance vitu ambavyo navipost post visije vikamkwaza mtu mwingine kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kidogo nakuwa mtakatifu, ni mtakatifu lakini nakuwa mtakatifu zaidi.
Okay. Mna utaratibu wa kufuturu kama familia, kwa sababu naamini hichi ndio kipindi labda familia inakuwa inakaa pamoja na nini kwa ajili ya kuabudu pamoja kwenye mwezi huu mtukufu. Mna utaratibu wa kufuturu kama familia?
Taratibu upo na leo tumeongea nikamwambia niko wapi naftari na nini, yes.
Okay, akoli ulikuwa kufuturu kumbe?
Ni kuftari tu.
Okay.
Yes.
Safi. Umeweza kwanza kushare kwenye Insta story yako, kuna kwanza ulikuwa unaimba wimbo chafu ya Officialini, utakuja kuniambia baadaye, lakini for now niambie kwa sababu kuna ukawa unaongea like kama wewe umefunga alafu leo uko na baby wako si na nini, wewe ni kobe hujafunga na nini.
Funga ile kobe.
Nikikumbusha hapo, nakumbuka kuna siku ya Diamond hivi karibuni ameoga sana matusi baada ya yeye kushare picha yake na Tanasha wakati mwezi unataka kuingia na nini, wakawa wanazungumza hizo habari na nini.
Sasa si mwezi uko unataka kuingia kumbe hujaingia.
Sasa hivi kwa hiyo sasa hivi ndio kuniambia hawaonani na Tanasha.
Kumbe sijui. Akija utamuuliza swali.
Okay, sawa, labda ulikuwa unaongea hivyo, najua pengine ulikuwa unaongea wewe ni mtu wa jokes, lakini sometimes ulikuwa unamaanisha. Ulishakaa kumshauri Chibu katika wakati mwezi huu unaanza, pengine ulishakaa kumshauri kama dada yake ama ndugu yake wa karibu kuhakikisha pengine anajiepusha na hiyo vitu kwenye mwezi huu?
Kwanza mimi sijaonana naye almost karibia toka nianze zile tour zangu, nimetoka zangu Dodoma, nikaja hapa Dar, nikatoka hapo nikaenda Songea. Kwa sikuonana naye di. Nimekuja kuonana naye majuzi, ilikuwa kwa Uncle Salam, then tumekuja kuonana leo. Yani kwa iftari ya kwanza kula naye ni leo.
Okay.
Kwa hiyo leo sikupata nafasi ya kuongea naye vitu vingine, ila nilipata nafasi ya kuongea naye kuhusu kazi tu.
Okay.
Yes, kuna vitu tumeviongea vizuri kuhusu kazi. Yeah, hivyo.
Wifi yako naye alikuwepo lakini wakati mna iftari.
Alafu nikaongea naye pia kuhusu masuala yangu ya kutoa na nyimbo.
Wifi huyo.
Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia, wiki hii Mungu akijalia nitaachia kazi.
Okay.
Na pia vile vile kuhusu mahusiano, huwaga sipendagi sana kumuingiliaga mtu kwenye mahusiano yake.
Yeah.
Yeye ni Muislamu, anajua kanuni za Kiislamu, na yeye ni mtu mzima, anajua mahusiano yake atayaweka vipi pamoja na nini na dini yake.
Okay.
Kwa hiyo mtu mzima haruhusiwi kushauriwa, hususan kwenye mahusiano.
Okay. Safi.
Na ikiwa dini inajieleza basi anajua yeye mwenyewe nini anachokifanya. Unaweza ukawa unaishi na mtu lakini nalala chumba hiki, unalala chumba hiki, mnafunga, maisha yanaenda. Yes.
Sawa. Kipindi umeenda kwenye tour Songea, na ilikuwa ni show ambayo ameenda Harmonize, kwenye Harmonize ilikuwa.
Yes. Yes.
Ulishare ukiwa kwenye gari na ukaweza kuweka kwenye Insta story yako na Tanasha naye akarepost. Umeona ulikuwa unaimba wimbo wake mpya wa radio, na hii ni kama kupromote ama kuappreciate kitu ambacho wifi yako kakifanya.
Yeah.
Pengine ushawahi kukaa naye kumshauri, kwa sababu wewe ni una muda mrefu kidogo kwenye industry, kumshauri mambo yote kuhusu muziki?
Uzuri yeye anavijua vitu vingi Sana sana sana. Huenda hata kushinda mimi pia. Lakini kitu kilichokuwepo, yeye anaangalia sana soko la ndani sana. Mimi huko bado sijafikia. Kwa hiyo yeye anavijua vitu vingi, na hata na imani kwamba akikaa na D atakuwa anashauriwa vitu vingi pia. Lakini akitaka ushauri mimi sitaweza kusema ni mnyime, labda sijapata nafasi ya kukaa naye kuongea naye kabisa kuhusu masuala yake ya muziki. Yani sisi tukifika tunaongea habari zetu, tutapiga stories zetu hivi vimeenda vile kama wanawake.
Okay.
Lakini na hakika kwamba kazi zake yupo mtu ambaye anamsimamia vizuri na mambo yataenda vizuri. Lakini patakapokuwa na utofauti naweza pia nikamwambia na akanielewa pia.
Okay. Speaking of kupiga story na kuzungumzia, nakumbuka wakati una share clip vile vile ukasema kwamba kuna ile anaanza kuimba mistari ya Kiingereza, ukawa unaongea sasa Kiingereza hichi na nini hivyo, ukawa unazingua like kama uelewi na nini. Mnazungumza lugha gani sasa mkiwa wewe na wifi yako?
Kiswahili na Kiingereza.
Kwa Queen una flow.
Na manga manga English kidogo.
Okay.
Nguruma English kidogo.
Okay, nice. By the way, ni kitu poa, mimi napenda kwa sababu mnasapotiana na inakuwa ina make sense zaidi. By the way, na wimbo wake vile vile umesogea, unakaribia views milioni 1, ni kitu cha msingi sana. So turudi kwenye wimbo wako wa Muhogo. Wimbo wa Muhogo ni wimbo ambao mimi siku ya kwanza naingia nikakutana na kila mtu anaongea la kwake baada ya wimbo kutoka. Wengine Basata, wengine Khaligraph, wengine Gigy Money na vitu vingine kama hivyo. Tuanzie kwanza kwenye idea ya kuandika Muhogo. Ni nani alileta hii idea?
Nilikuwa niko mimi na Sanja Boy. Nilikuwa niko na Sanja, tulikuwa tunaenda kwa Stukiz kwa na nyimbo yangu nyingine. Tunaenda ni vijana ambao waga mara nyingi nikiwa nafanya kazi napenda kuwa na watu ambao tayari akili zao zimepevuka kwenye muziki. Namaanisha kwamba wale kizazi kipya, kuna kizazi kipya alafu kuna kizazi kipya ambacho hichi cha kina Sanja.
Yeah.
Wana vitu vyao ambavyo wanavijua. Napenda sana kushauriwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tulipofika pale hapa Sinza ndo wakawa wanapita wale mama wauza miogo wale. Nikaa namuita mama, mimi napenda kula ile miogo nini. Kwa sasa mimi nilipokuwa naita mama miogo, yeye tu, yani from nowhere tukataka muogo, muogo hivyo.
Okay.
Weza mimi tumetoka pale mpaka kufika kwa Stukiz tulikuwa tayari tuna verse moja na chorus tu. Yes, verse na chorus. Kwa fika tukaingiza. Baada ya hapo tukamaliza nyimbo. Siku ambayo naambiwa nitume nyimbo ofisini, inahitajika kutoa nyimbo, nikatuma na ile. Ikakubalika sana ile. Kwa hiyo tukifanya ikachambuliwa ilivyokuwa mwanzo na hivi sasa hivi ilivyotoka vitu viwili tofauti. Katika uchambuzi wote ilibaki chorus peke yake.
Okay.
Baada hapo tukaanza kuishambulia, yes, kwa pamoja timu nzima WCB mpaka nyimbo kufikia pale.
Wow, by the way ni wimbo mkali, mimi nimeupenda kwa sababu ni aina ya muziki pengine ambao mimi napenda sana kuusikiliza.
Shukrani sana.
Ukisikiliza ile biti ukachukua na biti ya Gigy Money, Kiki ni Gigi, ni biti ambazo kama zinalandana kwa maana ya kufanana. Uligundua kitu kama hicho?
Hapana. Hiyo ya Gigi alifanya nani?
Alifanya nadhani ni S2 Kids, kitu kama hicho.
Basi hamna. Ni huyo huyo mmoja.
Okay.
Hamna shida kwa sababu kama ni Keys, Keys, Keys.
Na watu wengine wakasema kwamba Queen umechukua flow za Yego. Yego ni wimbo wa Khaligraph Jones. Kama ulikuwa unapitia kwenye YouTube channel yako ukiona comments kama hizo. Sijui uliziona na ulizipokeaje?
Yego, Yego ni
Yeah, kuna wimbo unaitwa Yego ni wa Khaligraph. Ame flow, watu wana relate ulicho flow zako na Yego ya Khaligraph Jones.
Khaligraph namjua sana, sana sana, lakini huwezi amini ya nyimbo yake sijui. Hiyo nyimbo ya Yego, nisiwe mnafiki.
Okay.
Lakini namjua sana sana Khaligraph. Hata nilivyosafiri vile nilikuwa naye tumepiga sana story, lakini hiyo nyimbo mimi kiukweli sijui. Muziki ni kitu ambacho kinachoishi kama sisi binadamu. Huenda ikawa ni kweli pia zinafanana flow kwa sababu ni muziki ambao unaishi. Kwamba hata beats umesema zinafanana, ni beats ambazo zinaishi, zinapigwa na mtu. Katika muziki kuna connection ambao ni maneno pamoja na mdundo pia. Kwa hiyo kufanana si kitu cha ajabu sana, si kitu cha kustaajabisha sana. Huenda zikawa idea na vitu kama hivyo zimekutana, basi sio mbaya.
Watu wengine wakaongezea kwamba wakakupa ni wazo unaweza kusema pengine hukuliona, like kwa nini isifanyike remix ya Muhogo kama weka Khaligraph ndani.
Kweli?
Yep. Nimekutana na hizo comments watu wengi, nadhani pengine waga upitii, lakini ni watu walikuwa wanajaribu ku recommend hiyo remix itokee kati yako na Khaligraph.
Basi inshallah nitajaribu kulifanyia kazi leo tuone inakuwaje.
Okay.
Kwa sababu kiukweli kama Nairobi nafanya vizuri sana sana. Mambo yangu sana nafanya vizuri sana. Kwa nitajaribu kufuatilia hiyo tuone itakaje.
Okay.
Japokuwa kwamba nilikuwa na kazi yangu nyingine natarajia afanye.
Tutajaribu kuona na hiyo itakuwaje.
Okay. Kwenye Muhogo umeimba vitu vingi sana na umewachana watu like hivyo. Kwa mfano kuna line unasema kwamba Madam Wema na Uwoya waligombana kisa muhogo. Ilikuwa inalenga nini like how?
Nasikia Uwoya,
Yeah.
damu hivyo, yani nasikia sikusikia ile habari kwamba Instagram, yani kwamba watu walikuwa wanasema kwamba oh sijui Dogo Janja sijui kala sijui Wema Uwoya sijui kama ndi mke wake bla bla, hivi vitu kama hivyo. Yani ni vitu ambavyo vya kusikia tu, yani nasikia. Kwa hiyo ni kusikia, hata mimi pia nimesikia, na wewe pia nikaimba, na wewe pia umesikia.
Okay.
Kwa ni vitu vya kusikia.
Mimi naweza kana nikaa sijui.
Mimi ndio nakupa hiyo.
Okay. Kwa kumbe kwa maana nyingine ya muhogo, tafsiri ya muhogo kwa tulioelewa watu wazima ndio hivyo, tubaki na uelewa wetu watu wazima tulivyoelewa.
Of course, na ndio maana ikawekwa tafsida.
Okay.
Na ndio maana hata ilipopelekwa BASATA ikakubalika kutoa, kwa sababu tayari nilificha maneno kwa engo nyingine ya utaalamu wa utunzi.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow, bwana anaitwa Queen Darleen. Wimbo wake una mwezi mmoja wa Muhogo, and finally leo tunaweza kuuzungumzia hapa kwa sababu bado still wimbo unaishi na hana wimbo mwingine mpya zaidi ya Muhogo. Sawa. Umeendelea mbali ukaja ukimwacha Wema, umemgusia Wema, lakini ukaja kumgusa Zari vile vile ambaye alikuwa ni wifi yako. Labda hukuhofia pengine watu hao unavyowataja kwenye wimbo watachukulia vibaya, au timu zao, kwa sababu wana timu ambazo zina nguvu sana zitakuja kushambulia pengine kuvuruga hata wimbo. Ukuliona hilo?
Hakuna kitu kama hicho. Unajua kitu ambacho kipo kipo tu, kwamba ningekuwa nimekizungumzia jamii haijui, wengi wangetaka kujua kwa nini, lakini ni kitu ambacho kipo. Wema wifi yangu, Zari wifi yangu, Uwoya wifi yangu, nani sijui mwingine, nani sijui mwingine yule wifi yangu.
Wewe wifi yako nani tena?
Siko Dogo Janja?
Ah, okay.
Janja mimi mdogo wangu.
Okay.
Yeah. Nani yule pia wifi yangu. Kwa hiyo niliwataja wote mawifi zangu.
Okay.
Umenielewa? I mean, atakuwa anajisaidia. Hamisa Mobetto.
Ah, okay, Madam Hero.
Madam Hero wifi yangu. Unanielewa sijui. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa tatizo, lakini kama ningeimba labda namtukana sijui Wema wewe sijui nini nini nini, at least hiyo hata nafikiri hata BASATA wenyewe wasingekubali, kwa sababu mwanzo waliuliza kabisa umeafikiana na hawa watu kuhusu majina, nikamwambia hiyo haina tatizo, wote nafahamiana nao. Kwa unahisi hakuna tatizo? Nikamwambia ndio, hakuna tatizo lolote, na nikaruhusiwa nyimbo itoke.
Uliowataja kama mawifi zako ni upi ambaye labda like mnawasiliana sana kuliko wengine mpaka sasa hivi?
Hakuna. Tukionana mambo vipi, mzima mzima, siku hizi vipi, uko poa hivyo.
Okay.
Lakini kwa simu
Wow.
kuna
Safi. Queen, umekuwa na utaratibu na kuna siku tumekutana Life Club nilikuuliza hivi wa kukaa muda mrefu sana uachi nyimbo. Watu wengine wakasema okay, Queen kwa sababu Diamond yupo nyuma, chochote anachokitaka atakipata, kwa hana stress ya muziki yani.
bwana wangu.
Ila umesema wewe. Umesema wewe. Hana stress ya muziki. Labda kauli hizi zina ukweli kiasi gani? Ni kweli kwamba huwazi kuhusu muziki, unafanya tu muziki just for fun, so kama serious business?
Hakuna mtu ambaye hawazi kazi yake. Mimi muziki kazi yangu, my friend. Mimi muziki kazi yangu. Mimi nimekuwa kwenye muziki na naishi kwenye muziki. Mimi nimeanza muziki mdogo sana, sana, sana. Yaani mimi niko kwenye mazingira ya muziki ambayo naishi nao kwenye muziki, unanielewa sijui. Lakini panapokuwa na vitu vinahitajika kufanyika na wewe ukionekana ni msaada mmoja wapo, huna budi kutoa msaada ama kutaka kitu chako kikue. Mimi nilifanya vile kwa sababu ya Maromboso ili kampuni yetu ikue. Na nadhani unaona hata juhudi za Maromboso. Huenda hata mimi ningeforce kutoka time ambayo ile natakiwa kutoka time yangu, nisingemwachia Maromboso. Huenda mimi nisingefika kuwa na show kubwa anazozifanya Maromboso, nisingefikia hapo. Nisingekuwa naingiza pesa nyingi kama anavyoingiza Maromboso kwenye kampuni. Si unanielewa? Pesa ambayo anaingiza kwenye kampuni Maromboso ndio inaonifanya mpaka mimi leo naishi na kuweza kufanya video kubwa. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kuna muda mwingine kila kitu kinakwenda na wakati. Ile ilikuwa risk ya Maromboso na imani kabisa.
Okay.
Ndio maana nasema hivi kwa sababu anafanya show kubwa, anachukuliwa sehemu mbalimbali.
So ilikuwa ni kama business plan kwamba aende Mbosso, wewe usubiri.
Yeah, yes. Yes, hiyo ni biashara, lakini kwa mtu wa nyuma maneno yapo.
Kwa sababu hata wao wenyewe kwenye familia zao kuna vitu ambavyo wanavyofanya pia. Majirani zao watu wanauliza, mbona wewe mama fulani mpaka leo mtoto apate? Mwaka wa 4 huu.
Okay.
Wamezaa au hawajazaa, wameoana tu wako wamekaa hivyo. Kumbe wenyewe wana malengo yao na wana mipango yao ndani ya familia wanajua.
Ni kitu Okay.
Yeah.
Umezungumza vitu vingi hapo, like ni kitu gani ambacho watu walikuwa wanakizusha mtaani kipindi hicho? Wewe ulikuwa ukivisikia unaona kama like kwa sababu sio ukweli, vilikuwa vinakuchekesha au vinakukata kwa namna moja ama nyingine?
Walikuwa wanasema kwamba mimi nabaguliwa sana na Wasafi. Yes. Walikuwa wanasema kwamba mimi nawekwa sana nyuma. Yaani ni mtu ambao nikitoa kazi hazijaliwi. Which mimi najua mwenyewe nini ninachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa natamani muda mwingine kuwajibu, sio kwamba kunikwaza, ilikuwa ni kwaza sababu nilikuwa natamani niwajibu kwamba jamani mnachokiongea tofauti, kwamba kuna kitu fulani, lakini nikasema nitakapokuja kuachia kazi yangu najua lazima nitaulizwa ile swali na nitaweza kujibu.
Okay.
Na nilivyojibu watu wamenielewa. Walichokuja tena kusema baadaye kwamba sisi tunataka utuambie kila unachokifanya. Jamani, sasa itakuwaje?
Okay.
Litakufa jitu ungeanza kuambia kila kitu unachokifanya.
Na litakufa jitu ni msemo ambao umeutumia sana kwenye nani yako ulivyoenda Songea. Jitu gani walizungumzia hapo?
Huo ni msemo tu ambao country na balaa lake jeusi ndio lilitafuta huo msemo.
Okay, wewe ulizaliwa tu wakati mnaenda Songea.
Yani ulizaliwa tu huo msemo. Kwa hiyo umetokea kwamba kila mtu ameushika hivyo.
Okay.
Okay, basi sawa, litakufa jitu.
Wow. Spidi ya kuendelea kutoa nyimbo itakuwaje kama tulivyozoea? Kwa sababu sasa hivi naamini Maromboso yuko juu na anasikilizwa sana, na kama nafasi yake tayari ipo kwenye industry ama kwenye game. Pengine sasa tutaanza kuona spidi ya Queen ikiongezeka baada ya Muhogo, kuna ngoma zitafuata mfululizo au ni aje?
Inshallah Mungu akijalia wiki hii inayofuata nitaachia nyimbo mbili.
Okay.
Nitaachia Muhogo, I mean eti Muhogo, jamani Muhogo.
Muhogo imekukaa sana hiyo.
Jana umesema. Nitaachia nyimbo inaitwa Tawile ambayo nimefanya mimi kama mimi, na nyingine inaitwa Mbali. Nimefanya na leo mbona nimesahau mtu Konde Boy.
Ah, Harmonize.
Eti jamani nimesahau kweli.
Eh bwana, yani like serious na msawa Harmonize? Huwezi kuwa serious. Unawaza nini kwani?
Utakuwa una kitu au sio kizuri.
Unawaza nini?
Kama mimi niliomba kuvaa miwani.
Unawaza nini kwani?
Utakuwa una mikonyozo hapa na pale, mimi ambayo inachanganya.
By the way, kuna interview tumefanya ilikuwa ni Life Club. Unakumbuka ambako uliongea?
Na hisia kali sana na wewe kijana. Acha nikwambie. Tutauana.
Okay. Sawa, tutaongea behind the camera mambo haya. Queen, niambie like Harmonize ameshirikishwa humo kwenye wimbo. By the way, nakubali sana uwezo wa Harmonize, msanii mkubwa na uwezo mkubwa sana.
Of course. Yeah.
Nadhani itakuwa ni hit song.
Yani inshallah tuombe Mungu ajalie.
Ni wimbo wa mapenzi, mmeimba nini humo ndani?
Of course wa mapenzi namzungumzia mwanaume ambaye yuko mbali na mimi. Mwanaume ambaye anatoka kijijini anakuja mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo kuna vikwazo anakutana navyo na mimi kuna vikwazo nakutana navyo. Lakini mwisho wa siku picha inapoenda kwenda, basi inshallah atakapotoka video kama utaweza kunitafuta tena ama utaizungumzia mwenyewe, mimi nitashukuru.
Okay. Sawa. Zinatoka zote video au ni video moja audio moja?
Video moja tu.
Ah, okay, ambayo ndio yuko mko na Harmonize.
Yeah. Niko na.
Wow.